Imekuwa ni jambo la kawaida sana kuona traders wakiperform kwenye prop firm tofauti tofauti, lakini pia wakishare achievements na trading performance zao. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwenye timu yetu IntelligenceFx. Sisi kama members tunafurahi kuona kitu kama hicho, na kwa upande wangu imekuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu imekuwa ikini motivate zaidi kupambana kutengeneza matokeo ambayo nimekuwa nikihitaji kwenye system yangu. Sasa leo sitozungumzia sana kwenye upande wa hizo achievement au kushare vyeti, lakini leo na kitu kidogo nataka nishare na wewe, na nitajaribu kukuelezea baadhi ya akaunti ambazo nimekuwa nikitrade kwa hii kipindi, hususan hii akaunti ambayo nilikuwa nikitrade kwa almost nadhani ni mwezi mmoja, ni akaunti ya dola 10,000. Sasa hii ni trading overview yangu, na kama unavyoona hapo ni kwenye equity ilikuwa ni dola 10,000, lakini pia balance baada ya kupass hiyo challenge ilikuwa inasoma ni kama 10,000, dola 10,809, ambayo hiyo ni target baada ya kuifikia. Lakini pia profitability nadhani hapo kuna data wameshaziweka ambazo zinaonyesha kwamba ilikuwa ni ya kawaida almost. Na kwenye average winning trade ilikuwa ni trade ndio win kwa wastani ilikuwa ni ya dola 180, ambacho of course ni kitu kizuri kwa mtu ambaye anaye perform consistently. Lakini pia kwenye average losing trades kupata hasara chini ya dola 33, maana yake almost nilikuwa na trade ambazo zipo kwenye consistent ya risk. Trade nilichukua trade 19, na kwenye hizi trade 19 kuna trade tofauti tofauti ambazo baadhi niliingia baada ya kutolewa kwenye trade na kurudi tena baadaye. Na jumla ya lot nilizotumia jumla ni lot ya 6.82, ambapo maana yake hapa sio lot ambayo niliweka kwa wakati mmoja, ni lot ambazo zimejumlishwa baada ya mimi kutrade hizi trade 19. Maana yake kila trade wamejumlisha zile lot na wakaniwekea hapo nimetumia lot 6.82. Average risk to reward ratio ilikuwa ni 1.1 ratio 5.35, ambapo hii risk to reward ratio ni nzuri zaidi kwa mtu ambaye ana consistency kwenye market, na hii maana yake inaonyesha kwamba performance ilikuwa ni nzuri kwa wastani. Lakini pia win rate yangu ilikuwa ni 36, na hii 36 sababu yake ni kwamba kuna wakati nirudi kwenye drawdown, ambapo hii drawdown ilikuwa ni almost 3%. Sasa kuna trade tu moja ambayo ilikuja kurudisha kwenye winning na kwenda kwenye kupass hiyo phase 1, ambapo loss rate ilikuwa ni 63.16%, lakini pia profit factor ni 3.12, na best trade ni hiyo trade ambayo nilichukua mara moja, ambayo ilikuwa ni last trade ambayo ilinipatia profit ya almost 10%, ambapo hiyo 10% ndio ilienda kucover zile loss na kwenda kunivusha kwenye phase 1. Kwa hiyo hizi ndio data pekee ambazo mimi wanaziangalia zaidi baada ya kupass challenge na kuangalia sehemu gani ambapo naweza nikaenda kupafanyia marekebisho na kuniongezea zaidi performance kwenye phase zinazofuata. Sasa hii ni phase 1. Sasa nitakufungulia kwenye phase 2 na nitakuonyesha pia phase 2 namna gani nilikuwa na trade. Sasa na hii ndio account yangu ya phase 2, ambapo kwenye phase 2 ilikuwa inahitajika 4% ili iweze kupass kwenda kwenye funded account. Sasa kwenye hii phase 2 nimetrade almost 6 days, na kwenye 6 days kuna data zake ambazo zipo na nitakuonyesha kuanzia hapa kwenye trading overview. Sasa na hii ni trading overview ya phase 2, ambapo kwenye profitability inaonekana ilikuwa ni the best kwa sababu ukiangalia hapo kuna hii wameweka color, ambapo kwenye hii kijani inaonyesha kwamba ni mtu ambaye amefanya vizuri zaidi, lakini pia kwenye hii red ilikuwa ni ndogo, maana yake performance ilikuwa ni nzuri. Sasa kwenye average winning trade, trade zangu nyingi nilikuwa nilizokuwa nachukua zilikuwa zinaenda kwenye profit then zinarudi kwenye break even. Kwa hiyo nilijaribu kubadilisha management na kuwa nachukua partial then naacha trade run. Kwa maana yake winning trade ilikuwa ni almost average ilikuwa ni 45. Then kwenye average losing trade sikuwa na loss ambazo zilikuwa nazidi dola 27, maana yake management pia ilikuwa bado ni the same, ilikuwa na quality zaidi. Lakini trade nilizochukua zilikuwa ni trade 23 na lot ndio tutumia ilikuwa ni lot ya 7.3 kwenye hizi trade 23. Maana yake hii lot ya 7 haimaanishi kwamba ni lot ambayo nilichukua at the same time, nilichukua trade tofauti tofauti na baada ya kujumlisha zile lot zote ikawa ni lot ya 7. Na average risk to reward ratio yangu ilikuwa ni 1 ratio 1.64, ambapo almost ilikuwa ni ya kawaida sana kama nilivyoelezea hapa kwenye hii winning trade ambayo ilikuwa nachukua partial mara nyingi. Kwa hiyo trade nyingi hazikuwa zinavuka sana kwenye hii kwenda kwenye 2, kwenye 1 ratio 2, 1 ratio 3, nilikuwa naishia kwenye 1 ratio 1. Na of course ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu nimechukua trade nyingi lakini zimekuwa na matokeo mazuri. Then kwenye win rate yangu ilikuwa ni 65.22, ambapo hii win rate ni good performance kama unavyoona hapa.
Trade zote nilikuwa najaribu kuzimanage kwenye ile professional way, kiasi kwamba nilikuwa najaribu ku reduce sana zile trade ambazo nafahamu zinarudi kwenye break even na kuzichukulia partial mapema, then naendelea kuhold trade. Maana yake ilikuwa ni good management, lakini pia kwa upande wangu imenilinda zaidi kisaikolojia na kuweza kumanage account kiurahisi zaidi. Then loss rate ilikuwa ni 34, ambapo nadhani ilikuwa ni sio mbaya zaidi, I mean sio mbaya sana, lakini pia kwenye profit factor ilikuwa ni 3, maana yake ni the best. Then kwenye best trade ambayo nimeichukua kwenye hii account ya phase, I mean hii phase 2, ilikuwa ni trade ambayo ilinipatia profit ya dola 254. Maana yake ilikuwa ni trade moja nzuri sana. Maana yake hii phase 2 nilimanage katika mfumo ambao nilikuwa najaribu kuchukua partial, lakini pia kulinda capital yangu isije ikaenda kwenye drawdown. Na worst trade ambayo nimechukua ilikuwa ni yenye loss ya dola 49. Maana yake hii ni trade ambayo ilikuwa ni risk zaidi, na ukiangalia pia account ndio kwa nayo, maana yake kiuhalisia kwa upande wangu haikuwa inaniathiri zaidi kisaikolojia, lakini kwenye data huku ndio trade ambayo imeonekana ilikuwa na hasara kubwa zaidi. Na hapa kwenye hii long won nilikuwa na asilimia 66.67, ambapo nilikuwa na trade ambazo zenye win nzuri zaidi kwenye bullish, na kwenye trade ambazo nimesell maana yake nilikuwa na asilimia 60 ambazo nimechukulia trade, maana yake bado nilikuwa na management nzuri na nilikuwa na trade ambazo zilikuwa ni quality zaidi. Na hapa kwenye gross profit, maana yake jumla ya profit zangu zote kwenye hii account ya phase 2 ni dola 675. Maana yake nilikuwa na kwenye gross loss nilikuwa na drawdown ya 2%. Kwa hiyo baada ya kupata zile profit zote na hii gross profit, maana yake nilikuwa nimesha pass kwenye hiyo phase 1. Kwa hiyo hizi ndio data zangu ambazo zimekuwa recorded baada ya mimi kupass hiyo phase 2. Na hizi zingine huku ni just ni journal ambayo imekuwa recorded ambayo inaendana na ile maelezo ambayo nimetoka kuelezea hapo. Na baada ya hapo nilipass kwenda kwenye funded account. Sasa hapa kwenye funded account ndio account ambayo unaendelea kuitrade mpaka sasa hivi na ipo kwenye profit ya 1%. Nitajaribu kuelezea ni namna gani naendelea kumanage account, lakini pia ni namna gani naendelea kumanage profit ambazo nimezihold mpaka muda huu. Na hii ndio funded account yangu baada ya kupass phase 2, ambapo mpaka sasa hivi nipo kwenye profit ambazo zina run, lakini pia account growth mpaka sasa hivi ni 1.2%, ambapo almost kwa upande wangu mimi ni kitu kizuri kwa sababu tayari nipo kwenye nimesha secure profit ambazo niko nazo kwa muda huu. Then nitakufungulia hapa kwenye trading overview, lakini pia kabla sijafungua, tayari kwenye hii trading days mpaka sasa hivi nimetrade ndani ya siku 7. Kwenye hizi siku 7 almost nimetrade nikiwa siko aggressive sana. Kwa hiyo nimekuwa kwenye ile motion ambayo mimi nilikuwa naitarajia, nisiwe na greed au nisiwe na ile pressure ya kutaka matokeo. Then nitafungua kwenye trading overview, na hii ni trading overview ya prop firm account yangu ambayo tayari nishakuwa funded, ambapo equity hapa tayari inaonyesha kwamba ipo kwenye trade ambazo zina run na ipo kwenye profit ya 1.9%, lakini pia kwenye balance ndio kama nilivyosema mwanzo nipo kwenye profit ya 1.2%, ambapo hapo inaonyesha tayari nipo kwenye hizo profit, lakini pia profitability yangu bado on the same na hakuna kilichobadilika zaidi. Zaidi ni kwamba inaonyesha kwamba kwenye hii green maana yake nimefanya vizuri, na kwenye hiyo red ipo kama unavyoona ipo ndogo zaidi, maana yake siko vibaya sana kwenye consistency au kwenye, I mean kwenye consistency ya ku manage hii account yangu. Maana lakini pia kwenye average winning trade, kwenye average ni dola 28, lakini pia kwenye average losing trade ni dola 40. Na kwenye hii trade nilizochukua kwa hichi kipindi chote cha siku 7 ni trade 38, na kwenye trade 38 lot ambayo imekuwa recorded ni lot ya 12, na yote ni kwa sababu natumia riski ya 0.5. Kwa maana hiyo kidogo lot lazima ziwe ni kubwa kidogo. Then average risk to reward ratio ni 1.07. Of course ni ratio ndogo sana, na trade nyingi zimekuwa haziendi kwenye ile winning side ambayo naitarajia mimi, zinaishia kwenye 1 ratio 3, 1 ratio 4, narudi kwenye break even. Kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikichukua partial profit, lakini win rate yangu ni 63.16%. Maana yake niko vizuri kwenye trade management, lakini pia kwenye kumanage hii account yangu. Then loss rate ni 31.58% kama unavyoona hapa, lakini profit factor ni 1.42, maana yake bado niko kwenye ile consistency nzuri. Na best trade mpaka sasa niliyofunga ni trade ambayo nimefunga ikiwa na profit ya dola 148.
Kwangu ni kitu kizuri kwa sababu ndio namna nilivyokuwa na manage trade, lakini pia nilikuwa kwenye drawdown, kwa hiyo kuna namna nilikuwa na manage trade, lakini pia kuna hizo trade ambazo zimenirudisha kwenye mfumo mzuri. Then worst trade, maana yake trade ambayo imekuwa ni mbaya zaidi kwangu na ilikuwa ni risk, nilichukua kwenye risk, ilikuwa ni trade ambayo nipatia loss ya dola 68. Maana yake pia hapo nilitoka kwenye mfumo wangu na nilikuwa kwenye emotion nikajikuta nimepata hiyo hasara. Then long won, trade ambazo zimefanya vizuri zaidi ni zile trade ambazo zimeenda kwenye bullish kwa almost asilimia 78.95, kitu kizuri kwa sababu maana yake nakuwa nafahamu sasa trade nyingi zipi zinafanya vizuri kwa upande wangu, maana yake ni trade za bullish. Na short won ni asilimia 52.94, maana yake trade za kusell zimekuwa ni trade ambazo zimenipa hiyo asilimia au ukilinganisha na hiyo long won. Na gross profit mpaka sasa hivi kutoka kwenye drawdown mpaka account sasa hivi ilipo, maana yake jumla ya profit nilizopata ni dola 691 mpaka sasa hivi. Na gross loss jumla niliyopata hasara ilikuwa ni asilimia 4 ambayo ilikuwa ni kama 487. Kwa hiyo kuna namna akaunti yangu ilikuwa kwenye drawdown na nimerudisha kwenye profit, lakini bado kuna hizo trade naendelea kuzimanage mpaka sasa hivi. Nimeshare information hizi na data tofauti tofauti kwa lengo la kumuonyesha trader anayeamini kwamba anahitaji positive percentage kubwa ili aweze kuamini kwamba yupo kwenye profitable side. Lakini mara nyingi data hizo hatuzitumii kwa ajili ya kubadilisha matokeo yetu. Data pekee tunazoweza kuzitumia ni zile ambazo tulifanya vibaya na matokeo gani tunataka tuyabadilishe kwenda kuwa kwenye profitable side.